Kutoka jumba la habari Global Publishers, unaitazama ni Global TV. Kipindi online ni kipindi cha magazeti. Anayekuletea habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yetu ni mimi hapa Kelvin Shayo Akil Billionaire. Siku ya leo gazeti nililonalo la kwanza mikononi mwangu ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa, ambapo habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, penzi la Kiba laibua mtifuano, Sabby kutibua ndoto za ndoa ya Jokate. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini gazeti hili limeendelea kuandika Gigi Amber Lulu wadaiwa kuzichapa kumgombea. Nani huyo? Ali Salehe Kiba, ukipenda unaweza kumuita King Kiba, Ali Kiba. Gazeti likaendelea kutuambia kwamba Ijumaa la baini mtungo hatari wa Ali Kiba, kukiwa kuna habari picha ya Gigi Mane, Gigi Mahela, lakini pia habari picha ya Amber Lulu pamoja na Sabby. Usikose kujua mtungo hatari wa Kiba ulivyokuwa, lakini penzi lake kuibua mtifuano na ndoto za ndoa ya Jokate kutibuliwa na Sabby. Baada ya hapo ni kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, lakini bado katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Ijumaa kutoka Bongo Movies, gazeti hili limeandika hii sasa kali, mkali wa kike anayefanya Bongo Movies Irene Uwoya amefunguka na kusema hapendi kudumu na mpenzi. Kuna historia gani ambayo imepita kwenye maisha yake mpaka yeye kufikia hatua ya kuchukia kudumu na mpenzi? Habari kamili usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa, tarehe ni 8 mwezi Julai mwaka 2016. Ukurasa wa mbele bado habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, mastaa waliobadili dini kisa ndoa watumbuliwa. Wametumbuliwa na nani? Kwa nini wametumbuliwa na ni kipi ambacho wanatakiwa kukifanya baada ya kutumbuliwa? Usikose kujisomea nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa la leo tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2016, kukiwa kuna habari picha star kama vile Wolper, Aunt Ezekiel pamoja na Flora. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele ni riwaya mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kwenye gazeti lako la Ijumaa, riwaya zenye mafunzo za kuelimisha, za kuburudisha, lakini pia ambazo zitakuliwaza na kufungua upeo wako wa akili na kuweza kufikiria na kujaza material mengi zaidi kwenye kichwa chako mtazamaji. Ni riwaya kama vile Machozi ya Usaliti, riwaya kama vile Kanga Moja Kiunoni, lakini riwaya ya Malaika wa Giza, riwaya nyingine ni Mapenzi ni Pesa. Usikose kujipatia nakala yako kuzipata riwaya zote hizi kiundani zaidi mtazamaji. Na baada ya kusema hayo, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa, sina la ziada. Twende kwenye Ijumaa Sports, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hili la Ijumaa, ambapo tujue tuna habari gani ambazo zimeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni kutoka kwake Samuel Eto'o, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana, lakini habari kumhusu ni ndoa, fedha, mali vyampa jeuri Samuel Eto'o. Gazeti hili likaendelea kutuambia Samuel Eto'o ni mmoja wa wachezaji bora wa muda wote waliozaliwa na kukulia Afrika, lakini wakaenda kupata utajiri na umaarufu mkubwa barani Ulaya. Endelea ukurasa wa 23. Habari hii utaipata ukurasa wa 23 mtazamaji. Kazi ni kwako tu kujipatia nakala yako na kujisomea uweze kujua kwa nini ndoa, fedha na mali vikampa jeuri. Lakini pia bado tukiwa tunawakilisha jumba la habari Global Publishers, Global TV, tumerahisishiwa na tumekurahisishia wewe mfuatiliaji wa magazeti na mfuatiliaji wa Global TV, ambapo unaweza ukazipata habari zetu za Global TV kwenye Facebook yetu @Global Publishers, kwenye Twitter ni @GlobalHabari, unaweza ukatufollow kwenye Instagram pia tufollow @GlobalPublishers, na kwenye YouTube channel yetu ni Global TV Online. Usikose kutembelea social network zote hizo kuweza kuzipata habari zetu kwa ukaribu, kwa haraka na kwa unafuu zaidi. Na baada ya kusema hayo kutoka katika gazeti lako la Ijumaa mtazamaji, sina la ziada, nilishushe chini nije kwako na gazeti namba 1 la michezo nchini Tanzania, ni gazeti kutoka jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion, ambapo habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti la Champion limeandika Mkongomani amduwaza Omogi Simba, alikamata dimba na kufanya anavyotaka. Gazeti hili likaendelea kuandika striker wa Ivory Coast aanza kuonyesha kiwango. Ameonyesha kiwango kivipi mtazamaji? Katika mazingira gani kiwango kimeonekana? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la michezo, gazeti la Champion, kuipata habari hii kiundani zaidi. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga wamchangia Manara fedha za matibabu. Habari kamili utaipata kwenye kurasa za ndani za gazeti la michezo, gazeti la Champion. Bado katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, habari nyingine iliyoandikwa ni Ufaransa ni noma yatinga fainali kibabe. Usikose kujua imetinga vipi fainali kibabe. Na baada ya kusema hayo kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili, habari ya mwisho ni Jerry Muro Afungiwa mwaka mmoja apata ajali. Ni kwa nini amefungiwa mwaka mmoja? Ajali aliyoipata ni ipi? Usikose kujipatia nakala yako kujua habari hii ya Jerry Muro kufungiwa mwaka mmoja. Na baada ya kusema hayo, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo, gazeti la Champion, mtazamaji, sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma ni Euro 2016 Ufaransa yatinga fainali kibabe. Habari kamili inatuambia kuwa Ujerumani hoi. Habari kamili ipate ukurasa wa 20 wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Man U kuweka rekodi ya dunia kwa Pogba. Rekodi ya dunia Man U inaiweka kwa Pogba ni ipi mtazamaji? Jipatie nakala yako uweze kujua ni rekodi gani Man U ambayo inaiweka kwa Pogba. Lakini bado ukurasa wa nyuma gazeti hili, gazeti limeandika Baba Messi bilionea wa Chelsea wakutana. Chelsea wameungana na Manchester City kwenye mbio za kumuwania mshambuliaji Lionel Messi ambaye anaonekana kuwa anaweza kuondoka Barcelona. Endelea ukurasa wa 20 utaipata habari hii kiundani zaidi. Gazeti ni Champion, tarehe ni 8 mwezi Julai mwaka 2016. Baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka katika kipindi cha magazeti cha Global TV Online sina la ziada, nikukumbushe tu mimi naitwa Kelvin Shayo, niliweke gazeti hili chini. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Kama upo nje ya mipaka ya Tanzania kuzipata habari hizi kwa undani, kwa ukaribu zaidi, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Asante, nikutakie wakati mwema.